Na hiyo bilioni 1 muitumie kujenga hayo mabweni mawili. Mimi nina uhakika mkijipanga vizuri, maaskari wetu, jeshi la polisi watakuwa wanalala mahali pazuri, na hiyo ndiyo heshima ya kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya taifa hili. Haiwezekani askari anapambana na jambazi huko, badala ya kuja kutibiwa mahali pazuri kama penye usalama, unakwenda tena kumuexpose ambapo majambazi wanamuona kwenye hospitali za kawaida. Ni lazima tulinde heshima na kazi nzuri na kuzithamini kazi nzuri zinazofanywa na maaskari wetu. Mnajitoa sana, mumeitengeneza heshima ya nchi hii. Ndiyo maana mimi nasema kwa dhati, sitawatupa, niko pamoja na ninyi. Mheshimiwa Waziri, kuna swala limezungumzwa hapa la wastaafu wa jeshi la polisi kutokulipwa mafao yao. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nawashangaa ninyi Wizara ya Mambo ya Ndani, na na uhakika hata wengine hapa raia wanawashangaa. Una mstaafu wako amefanya kazi yake nzuri katika miaka yake yote, amemaliza jeshi la polisi bila tatizo lolote, anatakiwa kulipwa mafao yake na mafao yake yapo. Waziri utakaa ofisini kusubiri bila kwenda kuwaombea kwa nini? Katibu mkuu utakaa umekaa ofisini tu, naibu katibu mkuu utakaa umekaa ofisini tu. Kwa nini usichukue haya majina ukatembea ukaenda Wizara ya Fedha ukasema nina wastaafu hapa, nataka pesa zao ziende? Tatizo mawaziri wangu hamcommunicate. Kwa hiyo mnaleteleza watu wa chini kupata shida. Huu ni wajibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Nikificha nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Mimi wakati nikiwa waziri wa ujenzi, tunapopata shida za makandarasi wanaomba barabara, nilikuwa naenda kufanya fujo mpaka pale Wizara ya Ujenzi. Simbachawene, inawezekana ulizikuta hizo habari. Wala hawakunipenda Wizara ya Ujenzi. Naenda Wizara ya Fedha, nataka hela za makandarasi, na walikuwa wanalipwa. Sasa ninyi wenye wizara niliyowapa hii wizara inayofanya kazi nzuri, wastaafu wenu wanamaliza kazi, wala hamwendi kugombana na wizara zinazohusika wakalipwa hela. Kwa hiyo na IGP siku ukistaafu, Simbachawene hatashughulikia malipo yako. Hilo ndio ulijue. Hata we Masimu ukistaafu siku moja hutalipwa. Lakini hili ni tatizo la wakubwa wenu wizarani. Sitaki niseme kwa unafiki, ninasema hapa wanisikie. Hawawezi wastaafu wa polisi mpaka mumsubiri wa rais ndiye akashughulike nao. Mbona jeshini hawanisubiri mimi? Mbona wajeshini wanapostaafu hawanisubiri mimi? Kwa hiyo mimi niwaombe ninyi wastaafu kama wako hapa, muwalaumu Simbachawene na naibu wake na katibu mkuu wake na naibu katibu mkuu wake na wakurugenzi, na mumuunganishe na IGP kwa sababu hapigi kelele huko. Huo ndio ukweli. Wakitaka wastaafu kulipwa watalipwa, wala haiwezi kachukua hata siku 5. Haiwezi. Watu wamekuwa maofisa, wana manyota, wamefanya kazi kubwa, wamekoswakoswa marisasi na majambazi. Anastaafu hawezi hata kulipwa hela yake ya kwenda nyumbani. It's not fair. Kwa hiyo hii ni challenge kwenu viongozi wakubwa wa wizara. Wala mimi msiniambie. Mimi mlitakiwa mniambie kwamba waziri wa fedha au katibu mkuu wa wizara ya fedha au nani amekataa kutoa hela.
Ili nimlazimishe na mimi kutoa hela kwa nguvu. Ati nasema uongo maaskari? Awi. Awi. Kwa hiyo wanaowacheleweshea haki zenu ni hawa wakubwa ambao wanakaa kwenye viyoyozi. Kwa hiyo wakashughulikie wajibu wao. Lakini otherwise kila siku nitakuwa naenda malipo ya wastaafu wazee. Kwanza wako wangapi? Waziri wako wangapi? Nauliza wako wangapi hao wastaafu ambao hawajalipwa? Najua huwajui, ndio maana nimekuuliza. Wagogo hawa bana.